Naam, hujambo na karibu mpenzi mtazamaji, ni kupasha yale ambayo yanajiri au yanaendelea sasa hivi katika nyanja ya kisiasa humu nchini. Ripoti zinazoenea mitandaoni asubuhi ya leo ni ripoti mbaya kwa Rais Samia Suluhu Hassan ajipata katika hali mbaya asubuhi ya leo. Mabango yake ya kampeni ya uchaguzi yang'olewa na kukatwa kabla ya msafara wake kuwasili. Bonyeza alama ya like kisha bonyeza neno subscribe na alama ya kengele kabla ni kutaarifu ripoti hizi kwa kina na kwa undani zaidi. Katika hali isiyo ya kawaida ya kisiasa iliyotokea katika wilaya ya Nzega mkoani Tabora, sintofahamu ilitawala siku ya kwanza ya kampeni za urais wa Chama cha Mapinduzi CCM, mgombea wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Kilichotarajiwa kuwa uzinduzi wa kawaida wa kampeni katika eneo hilo, badala yake kiligeuka kuwa eneo ambalo lilizua maswali na hali ya hofu kwa CCM miongoni mwa wakazi, pia wanachama wa chama hicho na waangalizi wa kisiasa nchini. Mabango yaliyokuwa ya kampeni yaliyobeba picha yake Samia Suluhu Hassan ya CCM yameweza kuwekwa sehemu mbalimbali za Nzega kukaribisha na kutangaza kampeni ya Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini baadaye yaliweza kuondolewa ghafla na kukatwa kabla ya Samia Suluhu Hassan kuwasili katika eneo hilo. Kuondolewa ghafla kwa nyenzo au mabango hayo kulizua dhana kuhusu utendakazi wa ndani wa mitambo ya kampeni ya CCM pamoja na nafasi ya wanasiasa binafsi ndani ya chama tawala. Taarifa zilieleza kuwa mabango hayo ya kampeni yameandaliwa na kufadhiliwa na aliyekuwa mbunge wa Nzega Vijijini Daktari Hamisi Kigwangalla. Mabango hayo yalionyesha miradi ya maendeleo na mafanikio yanayohusiana na kipindi chake cha uongozi, yakihusisha na mafanikio mapana ya CCM chini ya uongozi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Hata hivyo, viongozi wa CCM wa mtaa wa Nzega walionekana kuchukizwa na hatua hiyo. Inasemekana walimpigia simu Daktari Kigwangalla wakimtaka aondoe mabango hayo. Hata hivyo, kilichosababisha mabango hayo kuondolewa au kukatwa kutoka mahali yalikuwa yamebandikwa, viongozi wa CCM wa mtaa wa Nzega walionekana kuchukizwa na hatua hiyo. Inasemekana walimpigia simu Daktari Kigwangalla wakimtaka aondoe mabango hayo kwa madai kuwa yeye si mgombea katika uchaguzi wa sasa, hivyo asitumie nguvu ya kampeni kujiinua kisiasa, hii kusababisha mabango yenye picha yake Samia Suluhu Hassan kuondolewa. Uamuzi wa kuvua mabango kwenye maeneo ya umma uliibua mvutano wa muda mrefu kati ya utambuzi wa mtu binafsi na ujumbe wa pamoja wa chama wakati wa kampeni za uchaguzi. Ilipotafutwa, katibu wa CCM wilaya ya Nzega Adia Rashid alieleza kuwa kuondolewa kwa mabango hayo ya Samia Suluhu kunahusiana moja kwa moja na masuala ya kiutaratibu. Alisema kuwa suala lilikuwa juu ya kufuata taratibu za chama hicho cha CCM. Maoni yake yalisisitiza msisitizo wa chama katika kudumisha utulivu na nidhamu kali wakati wa kampeni na kuhakikisha kwamba mwelekeo unabakia kwa wagombea ama kwa mgombea rasmi badala ya viongozi wa zamani au wanachama wenye malengo ya kibinafsi ya kisiasa. Daktari Kigwangalla alipotafutwa kwa njia ya simu alitoa matokeo tofauti au maoni tofauti. Alisisitiza kuwa ameunda mabango hayo kwa idhini ya uongozi wa taifa wa chama hicho kutoka kwa Samia Suluhu na kwamba picha alizotumia zimetolewa na CCM yenyewe. Zaidi ya hayo, mratibu wa kampeni za CCM kanda ya kati Daktari Bashiru Ali Kakurwa aliidhinisha onyesho lao na kumwagiza tu kufunika nembo yake ya kibinafsi ya HK na stika, maagizo ambayo Kigwangalla anasema aliyazingatia kikamilifu. Licha ya kufuata maagizo hayo, Kigwangalla alieleza kushangazwa kwake kuona mabango yake yote yakishushwa ghafla na kukatwa kabla ya hata Samia Suluhu Hassan kufika katika eneo hilo. Mtazamaji, vita hivi vya ndani kwa ndani ndani ya CCM vimeweza kuzua sintofahamu kwa wafuasi na wananchi ambao ni wafuasi wa chama hichi cha CCM. Ufichuzi huu unaongeza safu nyingine ya utata na kuibua maswali kuhusu mawasiliano na uratibu ndani ya vyombo vya kampeni vya CCM. Iwapo kibali kilikuwa kimetolewa katika ngazi ya juu zaidi, kwa nini viongozi wa eneo hilo walichukua hatua madhubuti kuondoa au kukata mabango hayo? Je, hili lilikuwa ni suala la kukosa mawasiliano, kugombea madaraka ya ndani au ishara pana kuhusu jinsi CCM inavyotaka kuwasilisha simulizi yake ya kampeni? Mashuhuda wa tukio hili la Nzega waliripoti kuwa mabango hayo ya Samia Suluhu ya CCM yalionekana mapema asubuhi ya Septemba tarehe 10. Hata hivyo, hadi saa 6 mchana yalikuwa yamekwisha na kuondolewa, yakiacha sehemu tupu kwenye kuta na nguzo ambako yalikuwa yamebandikwa. Kwa mujibu wa ripoti za Jambo TV, nia ya Kigwangalla haikuwa kukaidi itifaki ya chama, bali ilikuwa kuonyesha anaiunga mkono CCM na kuonyesha mafanikio aliyoyapata wakati wa utumishi wake wa ubunge. Bado machoni pa viongozi Wa chama huko Nzega. Onyesho hili lilihatarisha kuleta mkanganyiko kwa kuchanganya mafanikio ya mtu binafsi na chapa rasmi ya kampeni ya mgombea urais. Juhudi za waandishi wa habari kumtafuta katibu wa CCM wilaya hiyo Adia Rashid baadaye mchana kwa ajili ya kupata ufafanuzi zaidi hazikufua dafu, kwani hakupatikana kwa njia ya simu. Ukimya huo ulizua minong'ono zaidi na kuacha maswali yasiyo na majibu kuhusu iwapo kuondolewa ni agizo kwa uongozi wa mtaa pekee au ni sehemu ya uamuzi mpana wa uongozi wa kampeni za chama. Tukio hili limezua mjadala mpana kuhusu nafasi ya wanasiasa wa zamani katika kampeni za vyama. Je, washiriki kwa kiasi gani katika kujenga taswira ya chama kwa umma wakati wa vipindi vya uchaguzi? Je, wanaweza kusherehekea mafanikio yao ya zamani bila kuwafunika wagombea rasmi? Na kuna mstari gani kati ya kuunga mkono chama na kutafuta kufufua umuhimu wa mtu mwenyewe kisiasa? Kwa CCM, chama chenye historia ndefu na kilichodumishwa kwa nidhamu ya ndani kwa umakini, matukio ya aina hiyo yanadhihirisha kitendo tete cha kusawazisha kati ya umoja na utambuzi wa mtu binafsi. Hata hivyo, imeweza kutuma habari mbaya na onyesho baya kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa mabango haya yake ya kampeni kuweza kung'olewa kabla ya hata yeye kuweza kufika katika eneo hilo rasmi la kampeni. Kwa upande mmoja, chama kinatakiwa kuonyesha mshikamano wa umakini wa pekee nyuma ya kinara wake Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa upande mwingine, kuwaweka kando viongozi wa zamani ambao wanasalia na ushawishi katika ngazi ya chini kuna hatari ya kuwatenga wafuasi wa ndani ambao bado wanahusisha maendeleo na wawakilishi wao wa zamani. Wachunguzi wa mambo ya kisiasa wanasema mkanganyiko wa Nzega sio tu kuhusu mabango hayo yaliyong'olewa, inaonyesha maswali ya kina kuhusu mienendo ya ndani ya chama, njia za mawasiliano na umuhimu wa ujumbe thabiti wakati wa kampeni za kitaifa. Katika enzi ambapo mitandao ya kijamii inakuza kila hatua mbaya, uondoaji wa ghafla wa nyenzo za kampeni huwa zaidi ya ugomvi wa ndani, inakuwa ni mazungumzo ya kitaifa kuhusu uwazi, ushirikishwaji na nafasi ya viongozi wa zamani ndani ya CCM. Tukio hilo la leo pia limeibua maswali kuhusu namna CCM inavyosimamia rasilimali zake za kampeni na kujitangaza kabla uchaguzi. Kwa wapiga kura, udhabiti katika utumiaji ujumbe huashiria udhabiti, nidhamu na umakini. Hata hivyo, kwa wapinzani, matukio ya aina hiyo yanatoa fursa ya kuhoji iwapo CCM ina umoja jinsi inavyojieleza. Mtazamaji, ni hayo tu nimekuandalia sasa hivi nikitamatisha habari ama ripoti hizi, na kuomba unijuze maoni yako upande wa maoni ama upande wa komenti chini ya video hii, unijuze unachofikiria kuhusiana na tukio hili. Vile vile na kukumbusha kubonyeza alama ya like na ubonyeze neno subscribe, alafu bonyeza kiboksi hicho kwenye skrini yako. Ukifanya hivyo kitakuelekeza katika video ama taarifa zetu mpya katika nyanja ya kisiasa ambazo zina trend sasa hivi mitandaoni.